Yes, hii ni Talent TV, karibu sana, na tunaambiwa baada ya Okrah anayefuatia kutambulishwa Yanga ni huyu hapa, na unaambiwa jamaa anajua mno. Bwana langu jina Ali Mshana, karibu sana nikupe info za michezo na burudani. Baada ya kutambulishwa usajili wao mpya, kiungo mshambuliaji mpya Augustine Okrah, uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umesema hawajafunga usajili, badala yake wanatarajia kumtangaza mchezaji mwingine anayecheza nafasi ya ushambuliaji. Sasa maswali yanajiuliza ni nani huyo? Ingawa uongozi haukutaka kutaja jina la mshambuliaji huyo, lakini habari za chanzo kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema kuwa ni Leonel Ateba kutoka klabu ya Dynamo Douala ya Cameroon ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili na kwa sasa yuko kwenye majukumu ya timu yake ya taifa kujiandaa na fainali za AFCON mwaka huu nchini Ivory Coast. Katika kikosi cha Yanga, viungo wanaongoza katika kufumania nyavu, Stephane Aziz Ki ndiye anaongoza kwa mabao ndani ya ligi kuu bara akifunga 10, akifuatiwa na Max Nzengeli akiwa na magoli 7, kisha Pacome Zouzoua akiwa na magoli 4 kwa upande wa washambuliaji. Kennedy Musonda amefunga 3, Hafidh Konkoni amefunga 1 na Clement Mzize akiwa amefunga 1. Usajili wa Ateba ni kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye safu hiyo na anakuja kuchukua nafasi ya Hafidh Konkoni ambaye ameshindwa kukata kiu ya wanajangwani ambao waliamini anakuja kuchukua nafasi ya Fiston Mayele. Sasa ofisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe amesema baada ya kufanikiwa kumtambulisha Okrah, kazi bado inaendelea na wanaleta mtu hatari eneo la ushambuliaji ambaye anakuja kuimarisha safu hiyo. Kamwe amesema miaka yote wanafanya usajili, lakini msimu huu wanafanya usajili bora kwa sababu wanakuja wachezaji hatari hasa kwenye safu ya ushambuliaji ambaye anakuja kuongeza zile bao 5. Nukuu, anasema tumemtambulisha Okrah ambaye hatutaki kumpa pressure, tunaacha miguu yake iongee, lakini hatutaishia kwa huyo. Rais wa Yanga Hersi Said ameambia kuna kifaa kingine kinatua nchini. Huyo ni mtu hatari sana kwa sababu safari hii tunaleta mfumania nyavu, timu pinzani wanatakiwa kujiandaa, maana huyo anayekuja safari hii kazi yake ni kufunga tu, alisema Kamwe. Lakini pia kuhusu usajili, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema walifanya scout ya kutafuta wachezaji kulingana na mahitaji yao kwa miezi miwili iliyopita, pamoja na walikuwa na wachezaji wengi. Okrah ni mchezaji mzuri, ameshawahi kucheza hapa Tanzania, ataongeza kitu kwenye kikosi changu, namkaribisha sana, alisema Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, mimi sina la ziada. Asante kwa kukaa na sisi. Ikiwa bado huja subscribe, basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante. Langu jina kunako mitandao ya kijamii Ali Mshana, TikTok, Facebook, Instagram, lakini pia usisahau hapa YouTube. Asante na kwaheri.